Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mimi naitwa Mwinjilisti Jean Baptiste Musubao. Nakuja mbele zako ajili tu ya shauri fupi zaidi sana kwa watumishi wa Mungu. Kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 8 na shairi la 7 inasema, ijapokuwa mwanzo wenu ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho ungeliongezeka sana. Kitu ambacho naweza tamani katika dunia hii, itafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote tutazidishwa. Ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini haimaanishi kwamba mwisho wako utakuwa ni mdogo. Kitabu kimesema mwisho ungeliongezeka sana. Ina maana mwisho wako ungelipanuka sana. Mungu anataka mwanadamu atembee hatua baada ya hatua. Kizazi cha leo, watu wengi wanataka wazaliwe leo na watembee leo, lakini sivyo kabisa. Hata mtoto mchanga anapozaliwa anapitia hatua za uchanga, anapitia hatua za ujana na hadi anafikia uzee. Na vile Mungu anataka tutembee ili utukufu imrudilie yeye. Mungu ameahidi kwamba atatubariki, atatulinda, atapigana vita vyetu, atafanya matendo makuu hata tusiyoyajua. Mungu si mwanadamu. Mamlaka ya mwisho ni Mungu. Mamlaka ya mwisho ni Mungu. Usiwategemee wachawi, usiwategemee waganga wa dunia hii. Shetani anaitwa baba ya uongo. Yeye ni muongo. Shetani anaweza kukudanganya, anakupa pesa, anakupa mali, anakupa success ya dunia hii, lakini mwisho wako unaisha vibaya sana. Watumishi wengi walitumia hirizi, wakahubiri Injili, wakawa na upako, wakainuliwa katika viwango vya juu, lakini mwisho wao waliisha vibaya sana. Kama wewe ni mwanakwaya unayemtumikia Mungu na unatumia pia hirizi, natamani unapofuata ujumbe huu, mrudilie Mungu wa kweli. Mrudilie Mungu wa kweli. Kwani naweza nikakuswali wakati unasema unamtumikia Mungu, unamwimbia Mungu, unahubiri Injili, alafu katika hiyo Injili unatumia pia hirizi, na imeandikwa, imelaaniwa amtegemee mwanadamu kuwa kinga yake. Hapo unamtumikia Mungu gani unapotumia hiyo hirizi? Tumepewa jina mbinguni, duniani na kuzimu. Katika kitabu ya Wafilipi sura 2 na shairi la 9, tumepewa jina mbinguni, duniani na kuzimu. Kwa jina lake Yesu Kristo kila goti litapigwa, viumbe vyote vitashuhudia kwamba Yesu ni Bwana kwa uwezo wa Mungu Baba. Nguvu za Mungu tumeziacha wapi? Tumetumaini wachawi kama wanaweza, nao ni wanadamu, itafika muda wanafariki. Tumetumainia kufanya ulozi. Ulozi ni wa muda, lakini Yesu Kristo anasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki kamwe. Tumtumaini Mungu, tumtumaini Mungu wapendwa. Dunia inafika mwisho. Ukisoma hata katika maandiko matakatifu, nikasikia sauti toka nyikani ikilia ikisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Ina maana ni sauti ya huzuni, ni sauti ya machozi, inahuzunika na matendo ya wanadamu, inahuzunika kwamba Mungu kwa upendo wake wa ajabu aliyoupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili aje akawe dhabihu. Lakini leo watu wamesahau, watu wamesahau kwamba tumeokolewa kwa neema.
Pasipo neema hatungeliokolewa. Leo watu wamefuata hali ya dunia hii, wamemwacha Mungu, na wengine hata wamefika kwa hatua ya kusema Mungu hayupo. Ndugu mpendwa, wengine waliokoka lakini leo ni wavuta bangi, ni walevi, ni wazinzi, wameanguka kiimani. Ni heri usingelimjua Kristo, kwa maana unamsulubisha Yesu Kristo mara ya pili pale msalabani. Kama unajitambua mahali pote ulipo, ulikuwa mtumishi wa Mungu lakini ulianguka sababu ya dhambi, ulivutiwa na hali ya dunia hii, na kusihi. Maandiko matakatifu nasema milima na vilima vitaondolewa, lakini neema na rehema itadumu milele. Mrudie Mungu wa kweli. Mungu ana uwezo wa kusamehe, ana uwezo ya kutakasa. Tumeunganishwa na Mungu Baba kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo ni lango la uzima wa milele. Mlango wa mbinguni ni wazi ajili yako, na huo mlango wa mbinguni ni mlango wa neema. Kuna muda huo mlango ya neema utafungwa na hakuna mahali utakapopitia, lakini Yesu Kristo anasema, leteni mizigo mizito inayowalemea kwangu, nami nitawapa pumziko. Nami nitawapa pumziko. Leteni mizigo mizito inayowalemea. Umekosa utatoka katika hali ya pombe namna gani? Umekosa utatoka katika hali ya uasherati namna gani? Umekosa utatoka katika hali ya kusengenyana namna gani? Unakosa utatoka katika hali ya ulozi, hali ya uchawi, hali ya kuuana namna gani? Yesu Kristo anasema, leteni mizigo mizito inayowalemea kwangu, myalete kwangu nami nitapata pumziko. Mtapata pumziko kwa maana Yesu Kristo anaitwa mfalme wa amani. Mfalme wa amani ni Yesu Kristo. Hakuna awezaye kuishi na amani pasipo kutembea katika haki. Mtafute Yesu Kristo, kwa maana furaha na amani inatoka kwake Yesu Kristo. Acha kutumainia wanadamu. Wanadamu ni vigeugeu. Tuliotumaini wanadamu leo wametukataa. Kuna wanadamu tuliowatumaini kuwa msaada kwetu, tukawatendea mema, lakini leo wametukataa, wametusaliti. Hawakumbuke mema tuliowatendea. Mtumaini Yesu Kristo kuwa kinga yako. Usiwatumaini wanadamu. Mwanadamu ni kigeugeu. Unaweza ukanitumaini leo ukizani kwamba ni mimi nitakaye kusaidia kesho, lakini baadaye tunapofika mahali na kugeuka, ninakusaliti, ijapokuwa na ulinitendea mema jana. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Weka maisha yako yote kwa Kristo, utapata pumziko ya milele na vizazi vyako vitapata pumziko, na Mungu akubariki. Mimi naitwa Mwinjilisti Jean Baptiste Musubao. Amen.